Mpira ule wa mchangani. Mpira wa mchangani hauna mwongozo, hakuna kuelekezwa kitaalamu au kiufundi. Sisi kazi yetu tu ni kuwaelekeza. Watu wengi wanajua kwanza swala la kujiamini unapokuwa kiwanjani, swala la namna unaweza ukipata nafasi unazitumiaje, unatengenezaje nafasi, yani mambo mengi ya kimpira ya ufundi ndiyo kazi yetu kuwafanya. Sasa wakati mwingine inakuwa ni ugumu, lakini tunachojitahidi sisi kama walimu ni kuwafanya waweze hayo ambayo tunataka wayafanye. Yani, hiyo ndio lengo letu kubwa. Lengo letu kubwa lilikuwa sio kuona kwamba tunashinda, pamoja kwamba tumefurahi tumepata ushindi, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunataka tuangalie performance ya timu yetu kwa mchezaji mmoja mmoja na kitimu, timu ikoje. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata matokeo, lakini tumeweza kuona hatua ya kwanza baada ya kuwa nao muda mfupi sasa imetupa picha kwamba tunakwenda kufanya nini ili hatimaye vijana waweze kubadilika siku hadi siku hadi ambapo tutakapofika kwenye friendly mechi nyingine tuone kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyaona. Lakini kikubwa ni kwamba mechi hii imetusaidia kuona ubora wa wachezaji wetu na udhaifu wao. Kwa hiyo sisi kama walimu tutakwenda kukaa nao na kuweza kuangalia, kuwaelekeza yale makosa ambayo wameyafanya kama wachezaji wa kuanzia goalkeeping, defenders, wachezaji wa kiungo pamoja na washambuliaji. Hiyo ndio jukumu la kwanza ambalo tunakwenda kulifanyia kazi katika wiki inayoanza kesho kutwa.
Saikolojia Johnson Chambua, jina maarufu nchini, umecheza mpira kwa mafanikio Dar es Salaam Young Africans, umecheza mpira kwa mafanikio Taifa Stars. Unapowaona vijana namna hii wanavyocheza, ni namna gani uzoefu wako wewe pamoja na Mwalimu Julio mnauingiza kwa vijana ili waweze kufikia ubora ambao nyinyi mmekuwa nao kwenye nchi na kwa msaada kwa taifa?
Kwanza cha kwanza tuwashukuru Tanzania Breweries kupitia bia yake ya Safari kuanzisha kampeni hii ya kusaka vipaji kutoka mikoani au kutoka mitaani. Hii itawasaidia sana na ni fursa kwa vijana kuonyesha uwezo wao, manake ili kijana upatikane lazima upate platform ya kutokea. Kwa kitendo hiki cha Breweries kuanzisha kampeni hii ya Safari Lager Cup, kwanza ndio jambo la muhimu. Ni imani yangu kwamba kama jambo hili litakuwa endelevu, Tanzania Breweries itawasaidia vijana wengi nchini kwetu kufikia malengo yao, hata hatimaye kubadilisha maisha yao kiuchumi, kwa sababu tukumbuke kwamba mpira hivi sasa ni biashara kubwa. Kwa hiyo kupitia program kama hizi, kusema kweli tutaibua wachezaji wengi. Nyinyi wenyewe mmeona ni wachezaji wametoka mikoani. Tumechagua wachezaji kutoka Mbeya, Mwanza, Arusha na Dar es Salaam. Lakini kwa muda mfupi wa siku 5 umeona vijana namna walivyojitahidi. Enjoy Soccer ni timu ambayo ni ya muda mrefu, lakini unaweza kuona tumeonyesha upinzani. Kikubwa ni kwamba tumechagua wachezaji ambao tumeona kwamba wanaweza kufaa. Kwa hiyo kwa swali leo niuliza ni kwamba hao wachezaji watatokea katika program kama hii. Kwa hiyo tuombe Mungu kwamba mambo haya yaendelee au programu hii iendelee, hatimaye iweze kuibua wachezaji wengi zaidi na hatimaye iwe faida kwa timu ya taifa, lakini hata kwa vilabu vyetu vya hapa Tanzania vitapata urahisi kupata wachezaji wa ndani kupitia program kama hii.
Coach, zungumza kama kocha sasa baada ya kuwatazama hawa vijana. Tutegemee nini kesho ya vijana hawa ambao tumeona hapa leo?
Kwanza ukumbuke tunafundisha mpira, lakini pia huwa tunawapa maelekezo. Mchezaji anatakiwa aweje, anakaa vipi nje ya kiwanja na ndani ya kiwanja. Hilo ndio jukumu kubwa la kwetu. Kwanza pamoja na kuwafundisha wacheze kitimu, lakini tunawafundisha wawe na malengo kwamba ukifanya jambo hili litakusaidia uwe mchezaji mkubwa. Na wao huwa tunawapa vipindi, kuna wakati tunakaa nao kwenye televisheni, tunaangalia namna wachezaji walipotoka, tunatoa mifano yetu sisi peke yetu. Ngasa anatoa mifano yake, Julio yeye alivyoanza mpaka alikofika. Kwa hiyo hii yote inawasaidia wao kuanza kuwapanga. Kwanza tukumbuke wametoka mikoani, walikuwa hawafundishwi, wana vipaji lakini walikuwa hawafundishwi na walimu. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumekuja kukutana nao na kuweza kuwapa maelekezo ya kimpira. Kwa hiyo hili ni jukumu sisi kama walimu kuwasaidia wachezaji ili waone malengo yao yanafika namna gani.
Mmewatoa mikoani vijana hao. Kwa upande wenu nyie pale mna idadi ya jumla ya vijana wangapi?
Vijana 22 ambao ndio tuko nao kambini.
Mwalimu, tunafahamu njia yako ya wewe mpaka kufikia ukubwa uliokuwa nao kutokea shuleni mpaka kuingia Dar es Salaam Young Africans na baadaye timu ya taifa. Hii njia wanayopita vijana, unahisi ni sahihi kwa timu zetu kubwa kurejea katika misingi ambayo nyinyi mnaitengeneza kwa vijana hawa na kuweza kuchukua vipaji?
Hii ni njia sahihi kama nilivyosema, ndio maana nikatoa shukrani zangu kwa TBL kuanzisha kampeni kama hii, kwa sababu inawasaidia vijana. Tunaibua watu ambao mlikuwa hata nyinyi waandishi wa habari hamwafahamu. Sidhani kama kuna mwandishi wa habari hapa anamjua mchezaji yote pale. Kwa hiyo baada ya muda mfupi kuna watu watatokea katika program kama hii kuwa mastaa hapa nchini kwetu, kwa sababu tayari tumewafuata mikoani, tumewangamua. Kwa hiyo ni jukumu lao kuishi maisha ya kichezaji ili hatimaye kutoka. Kwa hiyo mimi nadhani tutapata wakina Ngasa wengine kutoka katika program kama hii.
Mmetoka nyuma, mmeshinda. Kwako wewe game umeiona ilikuwa ngumu sehemu gani?
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwamba tumemaliza game salama, na tulikuwa ni friendly mechi ya kwanza ambayo tunacheza baada ya kuwapokea vijana tarehe 3 mwezi huu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.